So nilikuwa tu nashukuru Mungu juu nilikuwa naona at least marriage yangu imeanza kuwa a better place.
Kuna ka stability una sense tu.
Yeah. So wakati sasa pesa ilianza kuingia na yeye akaanza, unaona tu some changes ya kumwombea atabadilika. So ilifika one time alinichapa vibaya sana.
Kai.
Na nikabeba vitu zangu nikasema sasa.
Anakuchapia nini?
Sasa ananichapia juu ako na wanawake wengine. Anakuja na simu, unaona tu picha venye walikuwa wanapiga picha. Mwingine ako excited, ni venye hataki kunionyesha. So nikampea time ndio adigest hiyo mambo. So tukaendelea tu, akakuwa sasa amebadilika, saa zingine anaenda anamaliza mwezi hata bila kukuja nyumbani. Nikamwambia ndoa yangu iko katikati ya either ni choose ndoa ama mtoto. So akaniuliza, na je utoe hii mimba na huyu mwanaume akuache, utakuwa umegain nini? Akanikalisha, unashindwa ukitoka maisha naanzia wapi? Sina kazi, sina marafiki. Yaani uko tu peke yako, yaani hauna mtu hata mwenye unaweza ongelesha umwambie ninapitia katika hiyo hali.
Yeah, kuna.
Juu naye mama yangu kila wakati nikienda kumwambia alikuwa ananiambia ndoa ni pure time. Wacha love isikublind useme huyu mtu ananipenda. Ujikute umeingia into a very toxic marriage like mine. So mi kitu yenye naweza ambia wasichana wenye saa hii wako hiyo umri yenye nilikuwa 19 years to 25. You have to be
A warm welcome to today's episode of Bear Talk. You know, it is always about to tell, to inspire. We fall in love, we aspire, we expect good things when we get into marriage. But now what happens when you get married to an abusive man? What happens when you get married to someone mwenye anafika point na anakushiba kama vile mtu anashiba chakula? Let's listen to this story of Jacinta and get to learn from it. Karibu sana. Hello, habari ya leo?
Salama sana.
Mi naitwa Mercy, karibu sana kwa show. Huwa naweza kuketi chini na watu nisikize stori zao, maana watu wanapitia hali tofauti tofauti, na huenda kupitia stori yako mtu atajifunza, maana pia wewe najua imekufunza, imekufungua macho. So lakini ningekwambia ujitambulishe, lakini naona umejifunika, sijui reason ya kila mtu ana reasons zake. Kuna ule mtu hataki kuonwa kwa reasons tu tofauti tofauti. Sasa ungetaka tutumie jina gani yenye maybe unapenda?
Hello guys, kwa majina naitwa Jacinta. Niko hapa kuwapea story yangu kuhusu ndoa, dating, all those things.
Okay.
Yeah.
So Jacinta, story yako inaanzia wapi ndio pengine tuweze kukuelewa?
Story yangu inaanzia 2015 mwezi wa 8 ndio nilimeet boyfriend wangu mwenye saa hii sasa ni ex-husband. So at that time nilikuwa 18 years, I was so young. So
Mnapatana shule, mnapatana wapi?
Hapana, ndio nilikuwa nimemaliza form 4, so I was still a fresh, niko nje, nimetoka sasa kwa shule, sasa ndio nimeanza maisha ya nje sasa kutoka shule. So tulipatana na yeye, ni ile tu yaani mnapatana na mtu kwa barabara, anakusalimia, anakuambia tunaweza ongea. Unamwambia yes, tunaweza ongea. Anaanza tu kawaida tu ya wanaume, anaanza kukuambia venye uko mrembo, venye amekuona, anataka kuanzisha maisha na wewe. So hivyo ndio tulikutana, na kutoka hapo tukakuwa wapenzi since 2015. Na hatuku date for long juu tulipatana mwezi wa 8 na by January tulikuwa tumemove in na tumeanza maisha pamoja na yeye. Yeah. So katika hiyo harakati ya kuanza maisha na yeye, mi hakunieleza kama yeye bado, hata yeye bado anajaribu Kujenga maisha. So mi nilikuwa nadhania pengine ni mtu mwenye anakaa kwake, mtu mwenye ako na kazi, mtu mwenye ako na mambo zake yaani. Unajua sasa ukiwa excited hata uwezangi kuuliza mtu mambo kama hizo. So wakati tuli move in, mi nilikuja kupata kumbe alikuwa anakaa na brother yake. So at that time nimejipata sasa niko na mimba. Lazima sasa ningekubali situation yenye nimejipata. So tukiwa katika hiyo harakati ya kukaa na yeye, nimepata hiyo mimba hiyo 2015 December, tumemove in January 2016. So brother yake tukakuwa tunavurugana, ananiuliza mbona wewe ulikubali kuolewa na mwanaume mwenye hajajipanga? Mi nikamwambia mi aliniambia amejipanga na huku ni kwake. So mimi tukaanza life na yeye, nikamwambia sasa itabidi nikubali matokeo. So ndio tulianza maisha na yeye. Maisha haikuwa rahisi juu saa hizo expectations zenye ulikuwa nazo, ulikuwa unadhania umepata mwanaume mwenye amejijenga tayari, lakini unapata ni mwanaume sasa ndiye anaanza maisha.
Mwenye anajielewa.
So brother yake ilifika mahali akatuambia hamwezi kaa kwangu, mimi sijaoa, brother yangu ameoa, so ita have mu move out. So ndio tukatafuta nyumba ya bei rahisi, tukaanza maisha. Maisha ilikuwa ngumu juu unajua kuanza maisha unaanza from zero. Huyu mtu hana chochote, alikuwa ameaccommodatiwa mahali, so lazima muanzie zero. So we started from zero, nikamsupport kila kitu na tukaanza maisha. Haikuwa rahisi juu mimi ilikuwa sometimes inabidi nikiwa na hiyo mimba ninaenda kufanyia watu vibarua. Saa zingine unaitwa kibarua ya kulima, saa zingine ya kufua. Actually ilikuwa maisha ngumu sana yenye sikuwa natarajia siku moja nitajikuta hivyo. So 2016 tulibarikiwa na mtoto wetu firstborn, kijana. Na wacha niseme it was a bit tricky juu wakati nilienda hospitali, juu unaona mi ni first mom, first time mom, na yeye bado pia ni wakati wake mara ya kwanza kuwa na bibi na mtoto. So nikiwa katika hospitali, maisha yetu ya ndoa tena yalianza kuingia shida. Niko hospitali na nasikia maneno, si unajua marafiki wakikuja kukuona hospitali wanakuambia, unajua bwana yako analeta wanawake wengine kwa nyumba. Saa hizi unasema hapana, juu unaona mko that much in love, yani hata huwezi expect huyu mwanaume anaweza kufanyia kitu kama hiyo.
Unamwamini.
So ikakuwa so hard kwangu juu mi nilikuwa nampenda, alafu sipendi mambo ya watu unaambiwa, oh, bwana yako nimemuona na fulani. Hapana. Mi nilikuwa nataka nijionee mi mwenyewe ndio nisianze kuingiza third party kwa marriage yangu. So nilitoka hospitali nikarudi nyumbani.
Ukishapewa mtoto.
Yeah. Nakumbuka after kurudi nyumbani life ilikuwa ngumu sana. Juu huyu ni mtu wa vibarua, mi pia nilikuwa naenda vibarua. Unaona sasa nimepata mtoto, huwezi enda kibarua. So ikakuwa hata sometimes kukula ni shida, na saizi unaona nimejifungua, nafaa nikule vizuri. So ilikuwa so challenging sana, but still niliendelea kupush juu nilikuwa nataka at least at the end of the time nisikuwe na failed marriage. Juu kila dream ya kila mwanamke ni akuwe into marriage yenye iko successful na ndoa happy marriage.
Ndoa yenye imesimama.
So that is what I was trying to do. Nilikuwa najaribu sana hii marriage work. So tukiwa katika hiyo harakati, bwanangu alikuja akapata kazi poa, akaandikwa sasa. Ikakuwa haendi kutafuta vibarua venye alikuwa anatafuta vibarua. Saa hii sasa ako na kazi, angalau unasema kwa mwezi anapata kitu. So tukaendelea na maisha na kulea mtoto wetu, tukaanza kujijenga kidogo kidogo, tukaanza kusave pesa, tukifanyanga kazi. Na pia mimi nikarudi kwa vibarua zangu, juu sasa mtoto amegrow, mtoto anaendelea tu kuwa mkubwa, na mimi pia naendelea kupata nguvu, na mimi naendelea tu kujenga ile familia yangu hata ikiwa ndogo. So ilifika mahali tukahama ile nyumba yenye tulikuwa, juu haikuwa nyumba mzuri, ile unaweza hata karibisha mgeni. So nikamwambia tutatafuta nyumba ingine angalau Tuende nyumba hata mahali kuna stima, juu yenye tulikuwa tunakaa hakuna stima, hakuna maji, unanunua kila kitu. So tuka upgrade, tukaenda sasa nyumba angalau iko na stima, iko na maji, at least nyumba sasa unaweza sema hata mgeni akikuja utamwambia karibu. So tukaendelea tu na maisha, nikimuombea Mungu, naambia Mungu amsaidie, at least tujenge ile maisha yenye nilikuwa natamani nikiwa mdogo, niwahi kuwa na boma iko hivi, familia iko hivi. So nilikuwa a very prayerful woman and also supportive na hardworking. So wakati tulihama, bwanangu ameanza kupata pesa, sio kama kitambo. Saa zingine tunapata pesa, tunalipa nyumba, tunakula vizuri, tunavaa vizuri. Tumeanza hata kuweka pesa ya kujenga sasa nyumbani. So maisha ikakuwa inaendelea tu, Mungu akitu upgrade each and every time. So nilikuwa tu nashukuru Mungu juu nilikuwa naona at least marriage yangu imeanza kuwa a better place.
Kuna ka stability una sense tu.
Yeah. So wakati sasa pesa ilianza kuingia na yeye akaanza, unaona tu some changes. Unaona huyu mtu saa zingine anaenda analewa na marafiki mchana mzima, usiku mzima, saa zingine haendi kazi. Ukimuuliza anakuambia it's part of life. Kila binadamu hubadilika na kila binadamu ana adjust. So hiyo kitu haikunifurahisha juu mimi nilikuwa namuombea tufanikiwe ili tuishi wapi? Tuishi vizuri na mtoto wetu na tukuwe na at least hiyo marriage yenye haina challenges mingi kama mwanzo. So tukakuwa tunagombana kidogo, ile haraka, ile tu kawaida ya watu wanagombana, mnasikizana, mnagombana leo tena kesho mnaelewana, mna solve mambo yenu na maisha inaendelea. So tukaendelea tu, tukajenga nyumbani. Sasa nikakuwa officially, sometimes naenda nyumbani, sometimes niko huku. Yani maisha ikakuwa poa. You are not struggling for anything. Mi siendi vibarua zile nilikuwa naenda za kulima, za kufulia watu nguo. Angalau sasa bwanangu ameniambia we kaa chini utulie, ulee mtoto. Juu sasa nakuprovidea kila kitu. Na mimi juu nilikuwa natamani hiyo maisha sana, nilikaa chini na nikarelax. Bila mimi kujua hii ndoa kuna mahali itawahi ingia misumari ikuwe yani ni moto hata ikaliki. So tukaendelea hivyo, mwanaume akabadilika kabisa.
Ai.
Leo unamuona ako mzuri, kesho anakuwa kama kinyonga. Yaani hata umuelewi. Ukimuuliza umetoka wapi, ni vita. Ukimuuliza ulilala wapi, ni vita. Ukimuuliza mbona unatembea na marafiki wenye hata hawana bibi, juu obvious mwanaume akitembea na wanaume wenye hawana mabibi ataharibika juu wao wanamwambia sasa wewe unashinda ukisikiza bibi yako.
Hiyo company hiyo ni tofauti kabisa.
Yeah. So yani marriage yetu tena ikaingia ni vita, ni kelele. Kila siku ni hii, kama sio hii ni hii. So ikafika mahali mimi nikamwambia itabidi saa tukae chini na tukalishe wazazi chini, tuwaeleze ni nini haswa inaendelea kwa hii marriage. Juu mwanaume yeye alibadilika kabisa, ikakuwa sasa ninahisi ni kama nili make mistake kuolewa na huyo mwanaume.
Ya kuolewa na
Lakini mi siku give up juu mi nilikuwa wale wanawake walikuwa wanataka familia, watu wanataka ndoa, juu mi nimelelewa kwa broken marriage. Ile huna baba lakini mnalelewa na mama. So mimi nikiwa ako hai.
Na baba si ati amekufa, yupo.
So mi nilikuwa nataka watoto wangu walelewe na baba na mama. Na ndio maana nilikuwa naambia Mungu hii ndoa sitaki ivunjike. Juu mimi sitaki kulea watoto wangu vile mama yangu alitulea. So ilikuwa ngumu sometimes, unaona yenyewe mtu anakukosea, anakufanyia madharau, lakini unamuombea. Alafu unajaribu kila kitu hii marriage work. Juu hautaki kuwa hata wewe ni product ya watoto wako, ni product ya another failed marriage. So haikuwa rahisi. Juu kukaa mahali yani unaona yenyewe ninafaa kutoka, lakini juu ya vile tu mentality yako umeiweka, sitaki kuwa single mother. Uko na ile mentality single mothers wanaambiangwa ni Ni malaya, wanatukanwa, wanaitwa all kind of names. So mi sikuwa nataka kuwa involved in those things. Na ndio maana nilikuwa najaribu kila siku hii marriage work. At least nilee watoto wangu wakiwa na baba na mama. So nilikuwa mimi hata mtu akiniambia nimeona bwana yako mahali na mwanamke, nawaambia that is my marriage. Sitaki mtu aingilie ndoa yangu. Mungu atawahi mbadilisha siku moja. Na hiyo ndio mistake niliwahi fanya juu katika hiyo harakati ya kuona hii marriage itawaka. Ilifanya mpaka nikajilose mi mwenyewe, nikapatwa na depression, nikapatwa na hasira, yani nikakuwa mtu tofauti juu najaribu kila kitu. Lakini unapata yani reality bado inajirudia, huyu mwanaume amebadilika kabisa. So mi niliendelea kuomba Mungu, saa zingine naenda hata kwa mlima, ninaenda ninaambia Mungu wenyewe nataka hii ndoa iwork, nataka ubadilishe bwana yangu, nataka akuwe mwanaume bora, nataka akuwe baba na akuwe responsible. Juu mimi sitaki kulea watoto wangu venye nililelewa bila baba. So tuliendelea, tukakaa kitu miaka 3 tukisumbuana hivyo. Saa zingine ninaenda nyumbani, ninakaa siku moja, tena ninarudi kwa ile ndoa. Sikutaka kuwachilia ati sasa, nitaacha hii ndoa. Juu mentality yangu ilikuwa like hii ndoa lazima iwork.
Lazima
Lazima iwork juu mimi sitaki tena kulelewa kwa watoto wangu walelewe kwa ile environment.
Ile kitu ya kulelewa kwa environment yenye ya broken home ilikuudhi tu.
Eh? Yeah. So mi niliendelea tu kuomba. Saa zingine naenda kwa maombi naambia Mungu sasa huyu mwanaume mbadilishe. Saa zingine na seek advice kwa wanawake wenye wamekomaa kuniliko. Unawauliza nyinyi mnafanyanga aje marriage zenu ndio ziwork? Mbona yangu iko hivi? Yani you are seeking a lot of advice. Na pia una seek hiyo yani at least hiyo comfort. Unapata mtu anakuambia yangu ilikuwa hivyo mwanzo, ikafika mahali ikafanya nini? Ikabadilika. Pengine yako endelea kumwombea atabadilika. So ilifika one time alinichapa vibaya sana.
Kai.
Na nikabeba vitu zangu nikasema sasa.
Anakuchapia nini?
Sasa ananichapia juu ako na wanawake wengine. Anakuja na simu, unaona tu picha venye walikuwa wanapiga picha, unaona message zenye walikuwa wanachati nazo.
Kai.
Yaani unaona, yani hiyo kitu unasikia inakuudhi kama mwanamke, na wewe ni mwaminifu kwa huyo mwanaume, wewe unataka familia, lakini huyu mtu pesa imembadilisha. Juu the more alikuwa anafanya kazi huko, ninamuombea Mungu ampandishe cheo. Yaani unapata maombi ya wanawake Mungu anaisikianga. Kila wakati nikimuombea hivyo Mungu anabadilisha mambo kazini. Unapata huyo mtu anapata pesa, hakuna kitu sahi hakupei, kila kitu uko nayo, mumetoka hata ile nyumba mlikuwa mmeenda, nyumba kubwa, yaani unaishi maisha mzuri.
Njia zinafunguka.
Lakini bado sasa niko na ile like sina amani. Mungu umetupea hiyo pesa lakini sina nini?
Amani.
Sina amani. So nikabeba mizigo juu alinichapa vibaya sana. Mi nikaamua tu wacha kwanza niende kwa mama yangu nitulie. Lakini wakati nilienda nyumbani nikiwa katika hiyo harakati ya kukaa nyumbani nikajiuliza, je, unataka kulea mtoto wako tu venye wewe ulilelewa na single mother?
Ile kitu inakusukuma tena.
Yeah. Ai, nikaambia mama yangu mimi nataka kurudi kwa bwana yangu.
Ai.
Mamangu akaniambia ndoa ni kuvumilia. Na wakati itakushinda hata hakuna mtu atakwambia utoke. We mwenyewe tu ndio utabeba mizigo yako ujitoe.
Uende.
Juu hata saa hii tukikwambia utoke hauwezi.
Hutakubali.
Ama utakuja kusema sisi ndio tulivunja ndoa yako. So baada ya wiki moja tena nilirudi kwa ule mwanaume tena. Na tukaendelea na maisha. So nikasema wacha nivumilie, nikiona kama habadiliki nitatoka tena. Saa tena kukatokea kisa. Akakuwa saa zingine analeta, anangoja pengine umeenda kanisa, unasikia alileta mwanamke. Ukimuuliza anakuambia ni marafiki zangu. So mimi nikaambia Mungu, wewe ndio utalinda hii boma. Na wewe ndio utatupea amani katika hii ndoa. Juu mimi nimejaribu kila kitu, nimejaribu kila mbinu, hakuna mambo inawaka. So nikiwa katika hiyo harakati ya Hiyo ndoa sasa unaona iko na majonzi, iko na uchungu, iko na hiyo sasa, hiyo mtu anaenda anakuletea sasa, ameanza kuwaleta mpaka kwa nyumba. Nikiwa katika hiyo harakati niligonjeka, nikasema tu ile mtu anasemanga wacha niende hospitali nijue ni nini inanisumbua, juu tena uko na mwanaume mwenye sio mwaminifu kwa ndoa. So inaweza kuwa ni magonjwa amekuletea ama nini. So mimi nikaenda hospitali. Kufika hospitali nikaambia daktari nataka unipime kila ugonjwa. Juu nilikuwa nataka kujua kama niko sawa, juu nilikuwa ninahisi mwili yangu iko na changes. So wakati daktari aliponipima akaniambia uko sawa hiyo mambo ingine yote. Ingawa uko na malaria na pia uko na mimba.
Hai. Hey.
So it was so shocking. Juu kwanza kitu ya kwanza huyu mwanaume alikuwa anakaa ananiambia mimi sitaki kupata mtoto mwingine na wewe. Unaona tuko na mtoto mmoja na yeye. So akaniambia mimi sitaki kupata mtoto mwingine na yeye. Unaona amehisi amekuwa kila wakati akikuambia sitaki mtoto mwingine na wewe. Alafu umeenda hospitali umejikuta uko na mimba.
Umejipata uko na mimba.
So ilikuwa shida sana. Juu mwanaume ameishi kukuambia sitaki mtoto mwingine, umejikuta na mimba. Mi niliambia daktari hapana, umenipa vipimo za mtu mwingine. Jaribu tena.
Hiyo ni uongo, si yangu.
Daktari akaniambia aya, wacha tujaribu. Tukapima tena, tena ikatoka positive.
Ai,
Ai, nikamwambia hapana, jaribu tena.
Mara tatu.
Tulipima mara tano. Sasa akaniambia itabidi ukubali uko na mimba na uende ukalishe mzee wako chini, umuongeleshe, umwambie watoto ni baraka. Na pengine huyu mtoto ndiye atafanya nini? Ataleta baraka katika familia yenu. So mimi nikaenda nyumbani, nimebeba results zangu, nikamngoja jioni, hiyo siku hakukuja, akakuja kesho yake. So ile kawaida huwezi anza kuambia mtu ameingia kwa nyumba uanze kumwambia niko na mimba nini nini. Tukakaa, nikampakulia chakula, tukakula. Mtoto akalala, sasa tukabaki sisi wote wawili hapo. So nikamwambia nilikuwa nahisi vibaya na nikaamua kuenda nini hospitali. So nikapima, akaniuliza uko na ukimwi? Nikamwambia hapana, sina ukimwi.
Hiyo ndio ilikuja kwa akili yake.
Nikamwambia kitu yenye daktari alisema ni tuende sisi wote tupi. Akaniambia yeye kama mimi niko sawa, yeye ako sawa. So nikamwambia ni vizuri pia mtu kuenda kujua hali yake. Akaniambia yeye hayuko ready. So mi nikaambia Mungu, wewe ndio utafanya nini? Utatulinda sasa. So nikamwambia mimi niko na mimba na nimeambiwa mimba yangu ni ya mwezi mmoja na wiki 2. Hiyo ni 6 weeks. So mwanaume hakujibu chochote, hakuongea chochote, aliamka na akaenda akalala. Mi nikajua juu tuko katika ndoa, hiyo ni hali, pengine ameshtuka, pengine ako excited, ni venye hataki kunionyesha. So nikampea time ndio adigest hiyo mambo. So tukaendelea tu, akakuwa sasa amebadilika, saa zingine anaenda anamaliza mwezi hata bila kukuja nyumbani. Ukimpigia simu anakwambia nimekutumia pesa, uko na chakula, nimelipa nyumba, hakuna kitu unakosa.
Unakosa.
Mbona unanisumbua? Na mimi namwambia mimi sikutoka kwetu juu ya hizo vitu. Wewe ndio ulifanya nikatoka kwetu nikakuja hapa kwako. Na saa hizi uko na mimba. Unajua mimba zingine zinakuanga na cravings, unataka ukae karibu na bwana yako. Unataka akuje nyumbani umwambie nataka ice cream akuendee, nataka hii akuendee. Lakini unaona huyu mtu ameanza kujidistance time umemwambia uko na mimba. Ingawa hapo mbeleni alikuwa na hiyo distance, but sasa imekuwa zaidi. So wakati mmoja Na shida ni mimba.
Na shida ni mimba.
So wakati mmoja alikuja nyumbani akiwa mlevi sana. Na akakuja akanikalisha chini, akaniambia mimi nilikuambia sitaki mtoto mwingine na wewe. Kwa hivyo itabidi utoe hii mimba. Nikamwambia mimi sitoi nini Sitoi mimba.
Utoe.
Juu siwezi jua pengine huyu ndio mtoto wa mwisho katika tumbo langu, alafu nimtoe nibaki na mtoto mmoja. Nikamwambia mimi bado ninataka nini? Nataka mtoto.
Tena uko kwa ndoa, mbona uanze kutoa mimba?
Yeah, mbona utoe mimba na uko na bwana na unajua yeye ndio responsible kwa hiyo mimba. So ikakuwa ugomvi kubwa sana. Hiyo siku hata nilichapwa, nililala nikilia. Lakini na mimi nikaambia Mungu, si give up.
Alikuchapa tu kama uko na mimba?
Eh, unachapwa juu ya mimba sasa amekwambia hataki mtoto mwingine, wewe umemwambia lazima nizae huyu mtoto. So ilikuwa kitu traumatized kwangu. Juu kitu ya kwanza uko kwa ndoa, mi najuanga watu wanarukangwa mimba wakiwa kijana na msichana mwenye hata hawajaoana. So mimi nikasema wacha nifanye nini? Wacha tu niendelee na maisha yangu, nikiendeleanga tu kumuongelesha. So ilifika mahali sasa nikaona amekuwa serious. Juu siku moja alikuja kama amebeba pesa, akanipa pesa ya matumizi, hii ni ya nyumba, hii ni ya chakula, hii ni ya kitu fulani. Alafu akaniambia hii yenye nimeweka kando, hii ni ya kutoa mimba.
Kai.
Alinipa 15,000. Akaniambia nataka uende utoe hiyo mimba, mi siko tayari kupata mtoto mwingine na wewe. So hiyo kitu kama mzazi iliniuma sana. Juu huyu ni mume wako, mmekaa na yeye, mumekuwa katika ndoa, mumevumiliana kwa shida na raha. Lakini huyu mtu unaona hataki watoto wengine na wewe, unashindwa kama hataki watoto wengine na wewe.
Kumaanisha hata si mtoto pekee hataki, pia wewe hakutaki.
Ya hata wewe pia hakutaki. So ilikuwa a very tough decision kumake. Juu hiyo mtu ni kama anakuambia choose between hii marriage na huyu mtoto mwenye umebeba. Sasa hizo ananiambia nitoe mimba iko na miezi 4. So mimi nilimwambia ni sawa juu sikutaka magombano, sikutaka vita, sikutaka mzozano. So mimi nikachukua hiyo pesa na nikaenda mpaka hospitali. Nikaenda nikaambia daktari, mi sitaki hii mimba, nataka utoe. Akaniambia kwanza lazima tuangalie scan, tujue mtoto venye anakaa, ndio tufanye nini, tutoe hii mimba. So wakati alinifanyia scan, alinikalisha chini akaniuliza uko na watoto wengine? Nikamwambia nina mtoto mmoja. Akaniuliza mpaka miaka yangu, nikamwambia. Akaniambia na mbona unaonekana uko mdogo, mbona unataka kutoa mimba? Na hii mimba ni risk. Nikamwambia ndoa yangu iko katikati ya either ni choose ndoa ama mtoto. So akaniuliza na je, utoe hii mimba na huyu mwanaume akuache, utakuwa umegain nini? Akanikalisha chini akaniambia watoto ni baraka. Na kila mtoto akikuja katika hii dunia anakuanga na sababu yake. Pengine huyu mtoto ndiye atawahi kusaidia, pengine huyu mtoto atawahi kutoa kwa shida, pengine huyu mtoto amebeba baraka zenu nyinyi wote. So nilikaa chini nikamuuliza, kwa hivyo huwezi toa? Akaniambia mimi upande wangu mimi siwezi kushauri hata utoe.
Kai.
Chenye utafanya we enda nyumbani, vumilia mpaka ndoa, yani musikizane mpaka hii ndoa yenu ikuwe sasa imesimama vizuri, mumeongea, mumesikizana kila kitu. Nikamwambia daktari, huwezi elewa. Juu kila siku ni kelele, kila siku ni matusi, unatoa lini hii mimba? Unatoa, hata alikuwa anaiita hii kitu, unatoa hii kitu lini? So mimi niliomba Mungu nikamwambia Mungu, utabidi unipee grace. Hii miezi 9 tu ifanye nini? Iishe. Ingawa haikuwa rahisi juu wakati nilitoka hapo nilienda nikamwambia nimebook appointment ingine na daktari juu hutaki mgombane, hutaki vita, hutaki mambo mingi. So wakati nilirudi nyumbani nikamwambia siku ya appointment, unaona sasa ni kumdanganya juu mimi nime make up my mind, sitoi hii mimba. So hiyo wakati siku ya appointment ilifika, ilibidi niende kama mtu ameenda hospitali. Na nikaenda mpaka Mukireti, wacha niseme hivyo. Nikaenda nikakuta mama alikuwa anauza hizi belt za kufunga tumbo. Nikamwambia nataka unitafutie belt yenye nitakuwa comfortable nayo ya kufunga tumbo. Juu nataka nifunge, juu sikumwambia niko na mimba, lakini nataka belt ya kufunga tumbo.
So akaniuzia belt na akaniambia inaendanga venye unaenda ukipunguza weight unakuja unanunua ingine.
Mhm.
So mi nikabeba belt yangu nikaenda nyumbani, ingawa mimba haikuwa kubwa, yani Mungu ni kama alikuwa anaficha hiyo mimba.
Yeah.
Juu mi nilikuwa willing kukeep hiyo mimba na nipate mtoto wangu. So wakati nilienda nyumbani, ilibidi wakati huyo mwanaume ako around, inabidi nafunga ile tumbo.
Mm. Kai.
Juu nilimwambia
Mm.
nilitoa mimba.
Yeah.
So ilikuwa wakati mgumu kwangu, lakini pia Mungu aliifanya ikakuwa rahisi.
Mhm.
Juu mara mingi ni ile alikuwa na marafiki analewa, akikuja nyumbani amelewa, asubuhi anatoka anaenda kazini, anarudi jioni anaenda kulewa na marafiki, ama saa zingine arudi nyumbani kabisa mwezi mzima.
Mhm.
So unaona bado mi nalea mtoto wangu, wakati hakuji niko free, wakati anakuja uko katika ile tension. Juu lazima ufunge hiyo tumbo, lazima ubehave kama mtu mwenye hana mimba. Lakini advantage yenye iko, unaona huyu ni mtu ashindi kwa nyumba, anaenda ako, anaenda ako.
Yeah. Mm.
So mimba inaendelea kugrow. So na mimi bado naendelea kujiandaa juu huyu ni mtu hutamwambia huna nguo za mtoto, hauna pesa ya hospitali.
Mhm.
Juu yeye alishakupea pesa uende ukatoe mimba. Sasa kuanza kumwambia tena mambo ya mtoto, sasa hiyo ni kama kujitakia kifo.
Mhm.
So mimi nilikuwa najipanga kama mwanamke, venye unaweza jipanga, unanunua nguo za mtoto, ukisavingi pesa.
Mhm.
Juu naye uzuri wake alikuwa ananiletea pesa. Ananiambia hizo ni za chakula, zenye unaletewa unakata kidogo, una save.
Yeah.
Unanunua tu vitu twa mtoto twenye unahitaji. So nililea hiyo mimba mpaka ikafika miezi 7, 8.
Mhm.
Unajua mimba ya miezi 8 huwezi ficha. Sasa kila mtu anaona yenyewe uko na mimba, sasa imekuwa kubwa.
Yeah.
Ilibidi nimwambie.
Mm.
Siku yenye nilimwambia, nilichapiwa kwa barabara.
Okay.
And I was like, mimi umenioa.
Mhm.
Mi sio side chick. Mimi sio girlfriend. Mi ni bibi yako.
Mhm. Lakini umekosa kupata mimba.
Sasa mimba ndio inafanya tunafanya nini? Tunagombana.
Mhm.
So mimi nikamwambia, mi nilikaa chini nikafikiria, nikaona naweza toa hii mimba nikose mtoto mwingine.
Yeah.
We kama hutalea huyu mtoto, mi niko ready, nitafanya nini? Nitamlea.
Mhm.
So akaniambia wewe, bora mimi usiniitishe kitu yoyote ama uniambie bills zozote kuhusu hospitali.
Mhm.
So sasa hapo madharau ikazidi, niko na mimba ya miezi 8, niko na mtoto mwingine. Huyu ni bwana amekuwa kama mnyama, hataki kuniona, hata kunikaribia peke yake hawezi.
Yeah. Mhm.
Lakini nikaambia Mungu, venye tu daktari aliniambia kila mtoto anakuanga na baraka zake na sababu zake.
Mhm.
Pengine huyu mtoto ndiye atakuja hata alete amani kwa hii familia, ama anifanye nitoke wapi kwa hii familia.
Yeah. Mhm.
So mimi ilifika wakati wa kujifungua, mi nikadhania pengine mwanaume akiona nikiwa na uchungu atashughulika, lakini wapi.
Mhm. Mhm.
Aliamka asubuhi kama kawaida akaenda kazini, akaniambia tuonane jioni.
Mhm.
Na saa hizo uko na uchungu, umeambia mtu sasa wakati umefika.
Mhm.
So bahati mzuri mama yangu alikuwa karibu, nikapigia mama yangu simu nikamueleza kila kitu, nikamwambia mambo imekuwa mabaya sasa.
Mhm.
Sijui niseme ni mabaya ama ni mazuri.
Mhm.
So mama yangu akaniambia we jiandae, ninakuja nikupeleke hospitali.
Mhm.
So mamangu akanipeleka hospitali, kwanza tukaenda hospitali yenye ilikuwa karibu.
Mhm.
Daktari akaniambia uko sawa, ingawa uko na shida moja, presha yako inakaa ikipanda.
Na itapanda juu uko na hizi stress. Mhm.
Sasa stress yenye nilikuwa nayo sana ni je, huyu mtoto nitamlelea katika mazingira gani?
Mhm.
Mimba kwanza babake amekataa. Aya, sasa imefika ni wakati wa mtoto kuja.
Mhm.
Hiyo ni kitu haiwezi kaa ndani yako, itabidi tu umlelee kwa hiyo mazingira. So nilikuwa na mawazo sana. Daktari akaniambia itabidi sasa hiyo mawazo kwanza uitoe.
Mhm.
Kwanza usave maisha yako na ya mtoto. Hiyo mambo ingine itakuja baadaye. Lakini nashukuru Mungu nilikuwa hiyo wakati mama yangu alikuwa hapo, alikuwa so supportive.
Mhm.
Juu kama sio yeye, mi nilikuwa nimeambia Mungu sasa nichukue mimi na mtoto wangu. Juu mimi sitaki kulea mtoto katika mazingira ati mtoto anachukiwa.
Mhm.
Ati huyu mtoto hana ile support ya baba yake.
Na mimi ukumbuke mwanzo nimewaambia nilikuwa nataka ile ndoa watoto wangu wanalelewa na baba na mama pia. So mama yangu akaniambia vitu zingine ni kukubali, kama hatalea mtoto tutalea mtoto. So nikapewa referral. Sasa wakaniambia itabidi bwana yako akuje, kuna vitu wanafaa sign juu unafaa uende theater, mtoto wako ni mkubwa na unakaa uko na complications, so lazima akue ndiye atupe approval. So mama yangu alimpigia simu akamwambia, we unajua bibi yako ako hospitali? Akamwambia hapana. So akakuja wakanishughulikia, nikaenda referral. So kufika huko nashukuru Mungu sikuenda hata hiyo theater. Juu nilikuwa na maswali sana, nikienda theater unajua mtu akifanyiwa CS hauwezangi kufanya mambo mingi, na unaona huyu mwanaume sio supportive. So nilikuwa naambia Mungu at least nataka nipate huyu mtoto normal, ndiye hata kama atakataa kunisaidia nikuwe na ile nguvu ya kujisaidia pia na niweze kuangalia mtoto. So nilipata mtoto wa kijana, nikajifungua salama na nikashukuru Mungu. Na kitu ya kwanza wakati nilishika huyo mtoto nilinena maneno kama mzazi. Nikaambia Mungu nataka huyu mtoto apendwe na wewe na apendwe pia na binadamu. Na umpe ile favor na akuwe mtoto wa baraka katika maisha yangu. Juu sikutaka kuona huyo mtoto akiwa na ile, yani akuwe na ile ana grow akijua anachukiwa. Nilikuwa nataka huyu mtoto wa grow akijua anapendwa. So hiyo ilikuwa ombi langu kama mama. Nashukuru Mungu nilipata mtoto healthy, mtoto mzuri, mtoto alikuwa mtulivu, sio wale watoto wa kulia, wa kusumbua. Yaani Mungu ni kama alijibu hiyo maombi juu una imagine uko katika ile ndoa ya hii ndoa unaona iko na shida, iko na stress, huyu mwanaume hataki huyu mtoto, alafu upate mtoto kisirani, mtoto analia. Hata wewe utapatwa na depression, uchukie mtoto mwenyewe, uone yeye ndiye anakuletea shida. Lakini Mungu alinipa mtoto mtulivu. So nilirudi nyumbani na mwanaume akakuwa ana interest na ule mtoto.
Kabisa.
Unapata like hata mkiwa kwa nyumba hivi mmekaa, ana haja. Hata ukimpea mtoto unaona huyo mtu roho yake bado haina haja na ule mtoto. So mimi nikaendelea kumuombea nikijua siku moja atakuja kupenda ule mtoto. So tukaendelea maisha, mi nikalea watoto wangu, nikaendelea kuwalea nikiombeanga ndoa yangu, nikivumilianga juu sitaki kuwa single mother. Sasa ujue huyu mwanaume sasa nimepata mtoto wa pili. Nikienda kujaribu kumwambia mimi hii ndoa sioni ikiwork. Ananiuliza sasa, wewe ukitoka kwangu nani atakupenda na watoto wawili? Utaenda wapi? So hiyo fear ilifanya mimi mwenyewe mpaka nikakuwa yani kwa ile marriage ninaikaa juu ya fear ya nikitoka, je, venye ameniambia nitapendwa na nani na watoto wawili? Je, nitaishi aje? Sina kazi. Huu mtu kila marafiki wako wote hataki kukuona na marafiki wengine ameshawatumia, sasa hata huna friends. So hata unashindwa ukitoka maisha naanzia wapi? Sina kazi, sina marafiki. Yaani uko tu peke yako, yaani huna mtu hata mwenye unaweza ongelesha umwambie ninapitia katika hiyo hali. Juu naye mama yangu kila wakati nikienda kumwambia alikuwa ananiambia ndoa ni kuvumilia. Ndoa ni kujikaza, hakuna ndoa rahisi.
Haki na wazazi wanaambianga mtu hivyo kwa nini mtu wangu?
Yeah, na mwisho unakuja kupata ndoa inakuja kuwa shida. So mimi nikaendelea kukaa hapo, mtoto wangu anaendelea kukua, bado ninaombea hii ndoa, bado ninazidi kutia bidii kama bibi. So ilifika mahali nikasikia hapana. Juu hii ndoa ilikuwa na mambo mingi sana. Saa zingine hata nikapatwa mpaka na depression. Saa zingine unasikia tu ujiue. Saa zingine unajichukia, saa zingine unajiuliza mbona niliingia katika hii ndoa. Ikakuwa sasa hii ndoa imeanza kunipa mawazo mingi. Saa zingine unapata yani
Hauna ile utulivu.
Unajiuliza kwani naonanga watu wengine ndoa zinawaka. Naona watu wanapata watoto wao wanakaa vizuri wanawalea.
Enyewe hakuna kitu tunakosa, lakini hauna amani. Ndio ilifika mahali nikasema kumbe Mungu anaweza kupea kila kitu, lakini ukinyimwa amani, yani unaona hizo vitu zote ni kama bure kwa maisha yako. So mwanaume, the more watoto wanaendelea kugrow, the more pesa inaingia, ule mtoto naye ni kama alikuja na baraka zake. Mwanaume amepandishwa cheo, amekuwa manager, sasa anapata pesa. Sasa madharau ikazidi. Saa zingine anakuja na hao wanawake, anakuambia wapikie. Unapata yani wewe mwenyewe unamuuliza, okay, huko nje sikufuatilii maisha yako, mbona uwalete hapa? Kuna watoto watauliza maswali, huyu ni nani? Amekuja kufanya nini kwetu? Mbona amelala bedroom yenu hivyo? Sasa hiyo kitu ikaanza kunipa mawazo ingine, mbona nilee watoto katika mazingira yenye hao watoto watagrow wakiwa na mentality tofauti sana. Juu mara mingi ilikuwa na inabidi ninyamaze. Juu hamtaki mgombane mbele ya watoto, hutaki uchapo mbele ya watoto. So unakubali reality, this is reality ya marriage. So kuna wakati mmoja nakumbuka maisha ilinilemea kabisa, huyu mwanaume amezidi madharau, vita, kelele haiishi. Na nikachukua kamba nikiwa tu na watoto kwa nyumba na nikafunga mlango. Lakini wakati nilifungilia hiyo kamba, nikaangalia watoto wangu nikauliza, kama je anaweza niambie nitoe mimba hataki mtoto, na je nikikufa niache hao watoto, watoto wangu ndio watateseka. So nilikaa hivi nikaambia Mungu, naomba tu kitu moja tu Mungu, hii ya mapenzi yenye inafanyanga nisiwahi acha huyu mwanaume, hii connection niko nayo, Mungu si uniondolee tu, nilee watoto tu, iishe tu, nilee hao watoto.
Iishe.
Sikujua Mungu huwa anajibu maombi haraka hivyo. Sikujua maombi ya aina kama hiyo, Mungu ni kama anaijibingi instant. Na ilifika mahali sasa nikakuwa dormant, hata akifanya nini, hata akikuja saa ngapi, hata afanye nini, yani hiyo upendo iliisha na Mungu akanipea amani.
Hauna shughuli.
Na nikakaa katika ile ndoa, ni kama yani ni kama niko single.
Guy. Uko na mwanaume hapa lakini ni kama mwenye huna.
So yeah, ni kama uko single. So mimi nikaamua tu kukaa kwa ajili ya watoto.
Yeah.
So tulikaa na yeye, tukaendelea tu, tunafanya mambo yetu, projekti zetu tunafanya vizuri. Yeye bado anaendelea kufanya mambo yake. Unasikia ameenda nyumbani ako na mwanamke, mara huku ako na mwingine, lakini we juu unasema unataka amani, wacha tu unyamaze. So hiyo ndoa yani ikakuwa so terrible. Kila mtu anaishi kama ni kama mwingine exist kwa hiyo nyumba.
Yeah.
So ilikuwa so traumatized. Juu sometimes unafika mahali unauliza Mungu, huyu mwanaume wakati niliolewa na yeye hatukuwa na chochote, nilikuwa nataka boma.
Yeah.
Mungu umetupa pesa, umetubariki na kila kitu, lakini amani hakuna, upendo iliisha.
Yeah.
Sasa mpaka nikaanza kutamani ile maisha tulianzia, ile maisha hamuna chochote, lakini mko na furaha na mko na upendo.
Yeah.
Haikuwa rahisi sana. So ilibidi tu ninakaa tu kwa ajili ya hawa watoto, juu utaenda wapi? Ameshanieka ile uoga, ukitoka kwangu ni kama hakuna maisha ingine, yaani wewe huna maisha, lazima ukae hapa kwangu ndio at least usurvive. So hiyo kitu ilikuwa inanipa mawazo sana, ninakaa chini nauliza Mungu, yaani Mungu tu unataka tu nikuwe single mother kama mama yangu? Yaani Mungu unataka tu nilee watoto wangu bila baba? Na hiyo kitu ilikuwa inaniumiza sana juu mimi nilikuwa nataka nione watoto wangu wakigrow wakiwa na baba na mama. Sasa hii ndoa imekuwa toxic, kila siku ni vita, unachapiwa mbele ya watoto wako. Mtu anachukua makasi anakatakata nguo zote zenye umevaa mbele ya watoto wako. So I was like, kwa hivyo hii ndio maisha sasa nitalea watoto wangu, wanaenda wakigrow. Juu hiyo wakati unajua watoto ni wadogo, hawajaelewa mambo mingi, but hao watoto bado wanaona mambo yenye mnafanya.
Wanasikia maneno yenye mnaambiana, wanaona vitu zenye zinaendelea. So ilifika mahali nikaambia Mungu, sasa hii ndoa mahali imefikia, itabidi tu yaani nitoke, lakini haikuwa rahisi juu kila wakati nikienda kutoka nilikuwa naenda namaliza siku moja nyumbani, tena nimerudi kwa ile ndoa, juu sitaki ile jina.
Ujiondoe.
Unaona, mi mwenyewe niliapa nikasema sitaki kulea watoto wangu bila baba. So the moment tu ninaenda ninatoka ninamaliza siku 2, ile kitu tena inarudi wapi? Kwa akili. Kumbuka venye single mother wanatusiangwa, kumbuka venye wanadharauliwa, venye watu wanawajudge. So hiyo fear, alafu hiyo fear ya starting from zero, you have nothing, hauna kazi, hawa ni watoto sasa, umekuwa na wawili sio mmoja, hizo responsibilities. So ilikuwa so hard kwangu kudecide kutoka kwa hiyo marriage. Saa zingine unaenda kwa rafiki anakuambia kama unaona marriage haiwork, we fanya nini? We toka tu. Maisha itakuwa nyepesi with time. It's better wakati uko hata hiyo single unatusiwa kuliko ukae kwa marriage yenye mwishowe pengine huyo mtu atakuua ama akufanyie kitu mbaya ama afanyie watoto wako kitu mbaya. So unapata hizo advice ninapewa, lakini nikiimagine ati watoto wangu watalelewa bila baba, kesho yake unaniona tena nimerudi kwa ile ndoa. Navumilia tu. Nikazidi tu kuambia Mungu, mimi kitu moja ninajua, utawahi mbadilisha. Nikarudi tena kwa maombi. The more ninaomba, the more huyu mwanaume anakuwa mbaya. The more ninazidi kukaa kwake, the more anazidi kuwa toxic. Juu kwanza ame create fear kwangu, ame create like ile like nione, yani bila yeye dunia ni kama inaisha.
Hauko.
So hiyo kitu ilikuwa a very tough decision kuja kuamua ati sasa nitatoka nikuwe single mother.
Uli make peace na the fact that huyu mwanaume hana haja na wewe ama watoto.
Yeah, juu saa zingine unaona venye mtu ana behave, ana wakati wenu, mara mingi ako bar na marafiki, ako parties, mara road trip. Yani ikakuwa ni kama sasa ndiye ameanza kuishi maisha ya mtu mwenye sasa ndiye anajitayarisha kuoa. So it was very tough. Juu mimi amenifanya mama, alinioa nikiwa mdogo, sijui maisha, sijawahi kaa ile maisha nakuwa independent ati sasa naweza enda nitoke, nijikalishe. Na tena isitoshe hizi responsibilities na figure out naona zitaniweigh. So ilikuwa ngumu sana kudecide like huyu mwanaume yenyewe anipendi, niko hapo tu yaani ile, yani niko hapo juu ya watoto. So ilikuwa so hard. Na pia hata mimi nilikuwa naona wanawake wengine nashindwa, mbona marriage yangu iwork kama ya wengine? Mbona hatuna amani? Yaani the more unaombea huyu mtu, the more ana become worse. The more ana become toxic. The more unajaribu kumwambia tufanye hivi, unapata huyo mtu hata yani ni kama wewe uko kwa hiyo ndoa peke yako, yeye hayuko. So ilifika mahali sasa ikakuwa amekuwa worse. Hauwezi, yani siwezi endelea zaidi ya hapo. So mimi nilimkalisha chini, nikamwambia mimi hii ndoa nimeona tukiendelea kukaa hivi tutauana. So I think the best thing we can do ni kila mtu aende separate ways. So mimi nilitoka na nikaenda nikatafuta nyumba pamoja na watoto wangu na nikarent. Nikasema wacha kwanza nikae nitulie. Lakini ukumbuke bado napenda huyu mwanaume.
Hizi shida zote na kuonyesha hii attitude bado haijakutoa roho.
Bado. So hata after nimeenda nimekomboa nyumba, after kukaa one month, alikuja aka apologize, akasema venye amebadilika, venye mambo atabadilisha kila kitu. Na mimi juu nampenda, na mi niko na ile mentality sitaki kuwa single mother na responsibilities naziogopa.
Nilijikuta tena nimerudi katika ile ndoa. So kurudi, mwanaume akajua, so oh, uko desperate. Naona sasa tena nimejirudisha kwa ile ndoa. So sasa ikakuwa kama, yani kurudi ni kama nimerudi kuanza afresh ile mateso. Juu mwanaume amejua kitu ya kwanza ninampenda,
Bila wewe, bila yeye hauko.
Siwezi. So nilirudi tu pale kwa ile boma kuvumilia tu ile ile mateso. Sasa imekuwa kama mara mbili. Huu mtu sasa mpaka ameacha kuprovide, ameacha kila kitu, nyumba tu ndiye anakulipia, anakuambia sasa hata wewe watoto wamekuwa, toka ujitafutie kama wale wanawake wengine. So I was like, kwa hivyo mnaweza anza marriage ukidhania you are in love, ukuje kupata wewe peke yako ndio uko in love, Lakini mwanaume yeye aliondoka kitambo.
Imeisha.
So ilichukua miaka kitambo ni realize yenyewe hii marriage haitawahi work. Huu mwanaume hatawahi change, ata keep repeating the same thing over and over again. Juu kila wakati akifanya makosa, nikijua alikuwa anakuja ana apologize, kila kitu mnaona imetulia, lakini the following day huu mtu ana repeat the same same thing. So ilifika mahali nikasikia hapana, hii ndoa mahali imefika sasa, juu hata nilidevelop ile chuki, like nikimuona sasa hata mimi hiyo hiyo chuki sasa, bitterness imeanza kuniingia. Unapata saa zingine ukimuona unatoka kwa nyumba unaenda unakaa nje, saa zingine hutaki kumuongelesha, alafu nikakuwa distanced, like hata hatuna ile bond, hatuwezi lala hata kitanda moja, hatuwezi kaa hata place moja. Unasikia huyo mtu yani ameanza kukuudhi. So wakati aliona nimeanza kupata zile changes, nimeanza kuacha kuwa na hiyo sasa hiyo kumuonyesha ninampenda, na yeye sasa akabadilika, akakuwa sasa anataka tuongelelee hii mambo from the start. But kitu yenye hakuwa anajua, mimi niliheal nikiwa kwa ile ndoa. Juu ilifika mahali unaona yenyewe truly huyu mtu hakupendi, uko hapo tu anakuweka hapo juu ya watoto tu. So mimi nikajidistance na nikaamua sasa ile upendo wacha iishe complete na nijipende mimi mwenyewe. So wakati alikuja kurealize ako karibu kunilose, akaanza kujirudisha ile, unaona mtu anakuja mapema, anakuuliza nikusaidie na nini, anakuletea gift, anakuletea flowers, but me already ilikuwa on my mind, nimeshatoa ile upendo na ile sasa ile understanding wife imeshanitoka. Sasa kitu yenye imebakia ni ile tu niko hapo juu ya watoto, juu hata niko jobless, sina marafiki, sina mtu wa kuongelesha, so nitakaa hapo tu watoto wangu wafanye nini, wa grow. So ilifikia time mpaka akiwa amelala namuangalia hivi tu nasikia nimdunge kisu, saa zingine nasikia nimpee sumu.
Kai. Hasira.
Sasa hasira sasa ndio imeanza kuniingia, nimeanza kudigest zile vitu zote amekuwa akinifanyia. So ikakuwa sasa hata ni vita kwa hiyo nyumba. Sometimes unajua mwanaume tu saa zingine anakuja anakuambia mi nakuta, unapata wewe mentality yako ulishatoka huko mpaka mwili yako ni dormant. So unapata mkifika hapo ni vita, mara amekushikia kisu anakuambia lazima, yani ikakuwa yani imekuwa something else. So nilifika mahali nikaona hii ndoa tukiendelea hivi tutakuja kuuana na watoto ndio wataachwa wakiumia. So nilimkalisha chini nikamwambia mimi mahali nimefika sioni hii ndoa ikiwa ndoa tena. Imekuwa sasa kitu ingine, mimi nimejawa na bitterness. Saa hii sasa unataka tuongelelee ile maneno yenye niliishi kuongelelea, zile mistake nilikuwa nakuambia unafanya, saa hii ndio unataka sasa tufanye nini, tuzirekebishe wakati zimekuwa too worse. So mimi nilikaa tu, Tunaongea tu leo hii wiki tunaongea tunasikizana, hiyo wiki ingine tena ni vita. Hiyo wiki ingine tumekosana. Ikakuwa ni on off, on off. So ilifika mahali mimi nikaambia Mungu, hii ndoa sasa nimekubali reality ya kuwa single mother.
Haiko.
Nimekubali reality ya kutake all the responsibilities. Juu sasa nikikaa hapa, either ni huo huyu mwanaume nifungwe ama huyu mwanaume aniue, watoto wangu waachwe wakiteseka.
Ama akuue.
So I remember the last time nilimwambia hivyo, tuligombana na akanichapa vibaya sana juu ya kumwambia mimi hii marriage is over. So ilibidi tu nikae juu alikuwa amenivunja mguu. Ikabidi niende hospitali, niwekwe plaster, nirudi kwa nyumba. Saa hizo hakuna mahali unaweza enda. So itabidi uvumilie mpaka upone ndio ujue what next. So wakati nilipona, nikatolewa plaster, nikaanza kutafuta kazi. Bado niko kwake, natafuta kazi, naambia watu ukisikia kazi uniambie. So nikapata kazi. Sikumwambia hata nimepata kazi. Juu na yeye alikuwa wale wanaume hataki akuone na pesa yako. Juu anajua obvious ukiwa na pesa yako utajifanyia kila kitu na utamuacha. Juu sasa umepata kazi, unaweza kuwa independent. So hiyo kitu sikutaka kumwambia kwa haraka hivyo. Juu akienda kazini, mi na mi ninatoka. Jioni anakuja anapata nimefika. Yaani alikuwa anadhania kila kitu tu inaenda into normal way. So wakati nilipata kazi, mi nikaanza kujipanga kidogo. Naeka pesa kidogo, ninanunua hii, ninanunua hii. Sasa already nikakuwa nimeprepare mind yangu, I'm ready to leave. So after kitu kama one year, ndio sasa nilimwambia mimi sasa naona tu tuwachane ile complete. Kwanza kila mtu akae ajifikirie na kila mtu ajue chenye anataka katika maisha yake. Juu yeye mwenyewe hakuwa serious na hiyo ndoa. Yaani it was like tulikuwa tunacheza game na yeye ya life. So mimi nilitoka tu kazini, nikahama na watoto wangu. Yeah, na maisha ikaendelea. Na nikaendelea kufanya kazi, nikalea watoto wangu mpaka hadi saa hii. Now it's 6 years. I'm single and still strong. Hizo
As a single mom of two.
Yeah. Hizo responsibilities nilikuwa naogopa, I'm taking them fully strong. Na pia mi huwa na encourage wanawake na waambia hivi, usikae mahali ati juu unaogopa kuitwa single mother ama unaogopa watu venye watasema, because hata huyo mwanaume akuue, watoto wako ndio wataachwa wakiteseka. Yeye hana kitu ya kulose, juu yeye atakuzika na move on na maisha yake kama haukuwahi exist. Kitu ingine, hiyo fear ya ati nitaanzia wapi,
Inafaa iondokee.
Hiyo inafaa iondokee wanawake. Na ndio maana unaona wanawake wengi wanauliwa juu huyu mtu hataki kukubali reality, huyu mwanaume hana haja na wewe, huyu mwanaume hakupendi. Then another thing, si wanawake tuna suffer because we choose the wrong partners. Una rush into marriage kama mimi, venye hata huyu mtu hatuku date for long, so sikujua tabia zake, sikujua venye yako, venye ana behavingi, yani kila kitu. So ni vizuri hata pia mwanamke ukipata mwanaume ukae chini kwanza, uangalie uto tu red flags tudogo tudogo una ignore wakati mna date. Uto hata into marriage inakuanga hivyo. So yani watu waache kurush, take your time. Wacha love isikublind useme huyu mtu ananipenda, ujikute umeingia into a very toxic marriage like mine. So mi kitu yenye naweza ambia wasichana wenye saa hii wako hiyo umri yenye nilikuwa 19 years to 25, you have to be choosy, like you have to know the kind of a man you are falling in love with, because a lot of men here outside, they are toxic. Wanaume wengi wamekuwa toxic. Wanaume wengi wanakuambia "I love you", but yeye ndani ya mind yake
Ako na mpango zake.
Ako na mipango zake, ama huyu pengine huyu mtu you are ready for marriage, but huyu mtu hayuko ready for marriage. Unapata huyu mtu tu yani ako hapo for temporary happiness, na wewe on the other side unaona umepata bwana. So ni vizuri wasichana wakuwe, usikuwe na hiyo excitement ati juu umepata mwanaume ukuwe excited, useme hata akipropose marriage useme yes haraka hivyo. You have to take your time. And also kitu ingine naweza ambia wanawake, learn how to yani kuwa responsible. Like hata mwanaume akiwa na pesa aje, hata wewe learn kuwa hardworking. Mtu mwanamke ako na pesa zake. Juu the moment uko na pesa zako ama umezoea kujifanyia kazi yako, hautakuwa na ile fear ya nikitoka kwa hii marriage nitafanya nini, nikiachiwa hao watoto nitafanya nini. So ni vizuri mwanamke akuwe financial stable, at least you are earning something, na ukuwe na plan B. Hii marriage isipo work, niko na kazi yangu ama niko na pesa yangu, I can move out na nianze maisha yangu. So I hope hii story kuna mtu atalearn nayo na pia itafunza wengi. Pia mimi ilinifunza a lot of lessons and nimelearn kwanza, kitu ya kwanza kujipenda. So thank you.
Wow. Thank you sana kwa kushare venye tu umesema wanawake tujitafutie pesa zetu. Pesa itakufanya pia uheshimiwe. So and ukiwa na pesa yako na mtu anakuheshimu, unaheshimu mtu na pia yeye anakuheshimu, maisha inasonga. Because saa ingine tunadharauliwa pia juu mtu anaona huna mwelekeo, huna kwa kwenda, you are just there. So thank you so much kwa kushare, ubarikiwe na Mungu aendelee kukuchunga we na watoto wako.
Amen.
And for the decision you made, that was the best. Mungu akuonekanie and be blessed.
Thank you. Amen.
So that is the story. And I always say on this show that kama una haja na mtu, wachana na yeye. What is the essence of now ati putting all the blame on a pregnancy? How do you accuse your wife of getting pregnant and being hata unampatia pesa ya kutoa mimba and you are married? See, marriage is okay. Kids are okay in marriage. Ama when did that even change? It is not okay to just stay with people and you don't una haja na wao. That is the message is clear. Kama una haja na mtu, wachana na yeye. Leave them. Just tell them. And also women, tusikae kwa marriage ati because we believe ati ndoa itawaka. Kama haiwork, haiwork. Because at this point she was there because ana believe ati watoto wake wasi grow in a broken home because she grew in a broken home, but by the end of the day it never worked. Usikae pale ati because of our watoto. Those kids will also grow and understand the scenarios zina surround this love and marriage. That has been her story. I have been your host, Mercy Ndaru, doing the most, being inspired by the Most High. Keep it Bear Talk. Do not forget to subscribe and see you in the next video.